Mimi ndo Kaundime, tena Kaundime mpya. Sasa stori imeandikwa na sasa imetimia. Niliambiwa sehemu yoyote itakayotokea na nikikutana na mtu huyo ndo ulinzi wangu. Sasa wewe utaenda kuwa mlinzi wangu, na wewe kuanzia sasa ndo mlinzi wangu rasmi. Lazima unipeleke kilipo kivuli cha mume wangu nikamsalimie. Sasa wewe ndo mlinzi wangu, popote pale nitakapokuwa na wewe utakuwepo.
Paka anyoke safari hii. Hamna mtu anaoniona hapa? Wangejua kinapopita kumoyo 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 kumoyo. Ili vazi limenipendeza kweli yani. Cheki kama kumoyo kweli hivi. Na mtu ananiona hapa kwani? Watu kumoyo kumoyo, angalia. Ah. Yaani mpaka wanyoke. Nikikutana na huyo nakupenda, nikikutana na huyo nakumbuka mpenzi wangu kumoyo simwachi. Kumbe kumoyo mwenyewe yupo huko, siku kikutana naye sijui itakuwaje. Sijui atazimia, sijui atakufa. Ajua ni mara mbili kweli. Hata mtu ananiona kwanza hapa sio tena alopoka lopoka, kumbe watu wananiona. Kumoyo kweli vile. Sawa.
Huu ndio mwili wangu ninaopenda. Wakati Kaundime anatafuta suluhisho, mimi ndo kwanza namuongezea matatizo, nazidi kumharibia. Mwaka huu lazima bosi wangu afurahi. Mimi Kumoyo feki, ila ndo yule yule Daru original. Habari zenu?
Salama, kwema.
Kwema. Dada, natoka wapi?
Natoka msibani. Dada alinipitia, tumeenda ndo tunarudi hapa.
Hivi nikuulize swali?
Uliza mdogo wangu.
Unamjua Kaundime?
Kaundime? Wewe umemjuaje?
Je, unakijua na kivuli cha Mjaka kilipo? Nilikuwa nakutania tu baadaye.
Hivyo mume mdogo wako?
Hamna dada. Tuondoke.
Ehe, vipi dada? Umerudi salama?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Za utokako?
Nilipotoka salama. Sijui wewe hapa.
Mimi namshukuru Mungu.
Aha, vipi? Yule mwanamke hajakushtukia?
Yule mwanamke ni mjinga sana. Hawezi kushtukia chochote.
Haya. Sasa mimi nimetoka kuangalia kivuli cha mume wangu Mjaka. Na hapa sijafika nyumbani kabisa. Kwa hiyo inabidi utangulie nyumbani ili tuje tumalize mchezo, au unasemaje?
Sawa dada, ila karibu kwanza ndani tunywe chai.
Haya, hamna shida.
Samahani.
Wewe tulikubaliana unafika saa ngapi mpaka unafika saa hizi? Mbona umechelewa kama hivyo sasa?
Najua nimechelewa, nilipatwa na matatizo, naomba unisamehe.
Matatizo gani sasa?
Kaka, naomba unisamehe, sitorudia.
Matatizo gani? Wewe angalia muda tuliokubaliana.
Kaka, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Poa, lakini mimi mishe zako nitakuwa sifanyi kama ndio hivyo.
Ndio maana nimekuomba samahani, naomba unisamehe.
Poa, lakini siku nyingine sitorudia tena dili zako. Tuondoke.
Sawa.
Dakaundime. Mambo mdogo wangu. Poa, karibu dada. Karibu kae.
Naona kata fenesi. Karibu. Za hapa nyumbani.
Salama za utokako.
Za hapa nyumbani.
Salama dada, za utokako.
Ah, tuseme salama na ni mbaya pia.
Mbaya kivipi tena?
Kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani dada?
Na kuna usalama na pia kama hakuna usalama pia.
Kivipi tena dada?
Mimi hivi karibuni nitakuwa sipo.
Naenda?
Kuna sehemu tu naenda. Si unajua mambo yote ya mizimu. Kwa hiyo kuna rafiki yangu Hawa, si unamfahamu?
Ndio namjua dada.
Yule rafiki yangu nimemkabidhi mume wangu Mjaka kwa sababu najua kipindi chote ambacho nitakuwa sipo, yule ndo atakuwa na mume wangu. Sasa nikawa nimeongea naye ikabidi nimkabidhi. Ila mimi sina imani naye kabisa kwa sababu
Kwa sababu gani?
Yule Hawa ana urafiki mkubwa na mganga. Na mimi mganga ni adui yangu mkubwa mkubwa mkubwa. Hapendi maendeleo yangu. Sasa mimi na wasiwasi yule anaweza kanigeuka. Nikaona si vyema kwa kuwa ndugu yangu upo nije kukupatia hii kazi. Kwa kipindi ambacho nitakuwa sipo, nataka nikutumie katika kazi yangu. Nataka uwe kivuli cha mume wangu. Yaani utakuwa wewe ndo kama mume wangu. Yaani wewe mcheze, yaani sisi tunamchezea mchezo yeye. Sio unanielewa hapo?
Nakusikiliza dada.
Sasa tutaweza lakini.
Dada, mbona kama vile kazi ngumu, nitaweza kweli?
Kazi ngumu? Sio kazi ngumu. Yaani wewe usiwaze. Hakuna kazi ngumu. Wewe tu hofu yako. Kikubwa jiamini, sema nitaweza. Na si unajua mimi nipo nyuma yako. Kwa hiyo huwezi kushindwa chochote. Jiamini utaweza.
Sawa dada, nitafanya hiyo kazi.
Aya, asante, nashukuru. Yaani ukinifanyia kazi yangu nitafurahi sana.
Sawa dada, ngoja nikate fenesi tule. Au unasemaje? Ila Kaundime ni kiboko. Acha tu nimpe msaada. Kado, nimeusikiliza wito wako.
Consolata, nadhani unajua matatizo yanayomkumba sasa hivi Mjaka hapa kijijini. Ni maisha ambayo hayampendezi kila mtu. Kwa ndio maana nimetumia muda huu nikuite hapa ili tuangalie tunamsaidia vipi Mjaka. Kama kuna uwezekano wa kumsaidia tumsaidie.
Msaada? Msaada gani ambao unaona kwangu mimi utakuwa upo sawa?
Consolata, najua ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini.
Pia una uwezo wa kumsaidia Mjaka. Kwa mimi nilikuwa naomba tumsaidie Mjaka. Labda ingekuwa vizuri zaidi ungesogea karibu na mimi.
Ha? Ndio imefikia huko? Kado. Mizimu ndio imeamua hivyo. Sawa, nitamsaidia. Je, vipi kuhusu na malipo?
Usijali chochote kuhusu malipo. Nitakupa chochote unachokihitaji ukishamaliza hiyo kazi.
Okay, nimekubali kuifanya hiyo kazi. Lakini hii kazi sitofanya kwa ajili ya malipo, kwa sababu mimi yule mtu mimi nampenda na ninampenda zaidi ya kumpenda. Kwa hiyo sijali kwa hilo.
Ah, mhangaikaji. Hautulii nyumbani kutwa nzima unazurura. Utulie nyumbani.
We baba, nakuona hapo nyumbani unasonga zako ugali, pakua tule.
We mtoto wewe. We pimbi wewe, sichezi na watoto wadogo.
We baba, una bahati leo sina muda, yaani sijaja unavyotaka wewe. Sijui unanielewa. Nakuja kukufanya kitu iko mpaka familia yako ataniona mimi bata nichukua kiniona anabadilisha njia.
Wewe mbwa wewe utanifanya nini wewe? Igorogosi tu mdogo sana wewe. Hiyo michezo yako tushajua.
We baba, michezo gani? Unapopita yeye mwenyewe ndo unapita kule kule, unataka nini? Tena unikome, ukiona isura au ukiniona mimi pita mbali na
Wewe pimbi tu. Haunifanyi chochote mimi. Fanya unavyoweza, mimi nipo. Wewe mtoto mdogo sana. Yaani wewe sina kuona sio kama nini.
We baba, nitakufanya kitu hadi ndugu zako watajuta kuzaliwa, hadi watakuja kwangu watanipigia magoti. Mbwa mkubwa, nipishe huko.
Wewe mtoto wewe.
Kwenda.
Hamna noma. Tanikuta. Shaharibu njia mwanangu, nirudi zangu mimi.